Wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Mpenja TV kuyazungumza mengi ya kimichezo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Zahiri. Mpenja TV tunadhaminiwa na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. New Tech Furnitures, hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania, furniture za maofisini lakini pia majumbani. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Na kwenda kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, Linah Yanga, aweze kutuambia namna ambavyo anatizama mwenendo wa chama lake Yanga Sports Club. Hapa katikati kuna mapumziko kupisha ile AFCON. Tunaona kwa upande wa timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco wamepoteza kwa goli 3-0. Lakini pia tukija katika swala zima la usajili, Yanga Sports Club wameingiza maingizo mapya. Tumemwona Augustine Okrah, hapo awali alikuwa akiwatumikia watani wao Simba Sports Club na baadaye akarudi nchini kwao Ghana. Leo hii tunamshuhudia ndani ya wananchi Yanga Sports Club, na pia namba 9 ambayo tumeambiwa hii haijawahi kutokea, Joseph Guede. Na kwa upande wa mtani wao Simba Sports Club pia kuna watu ambao wameshuka, tunaambiwa walikuwa wanaishi baharini kwa mujibu wa wasemaji wa timu zao. Linah, heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya, Happy New Year. It has been a long time, eh? I've not seen you. I was at Zanzibar, you was too busy. I just waited you there, but you was busy. I decided to go.
Nilikuwa busy na mapinduzi hapo, lakini pia namba yangu ya simu unayo. Ulikuwa una uwezo wa kunipigia na tukaonana, hujataka Linah.
Ona sasa, umewatangazia watu waniombe namba yako.
Sio mbaya. Jamani, Linah namba yangu mimi ya simu anayo. Lakini msimuombe, niombeni mwenyewe. Sawa.
Ah, kweli. Kwa hiyo all in all now, it has been a holiday, until we are missing Yanga to play because we are seeing like we are bored. Being a supporter of Young Africans is me. I love football. I see football gonna take me somewhere else. Even I may get endorsements because of football, being a supporter of Young Africans. So
Balozi wa nini umepata pengine?
nasema naweza nikapata kupitia supporting Young Africans, unajua kisha no, sijapata kwa kweli.
Mpaka leo hujapata? Mbona unafikiria unatudanganya Linah?
Hapana, sijapata.
Mbona uliniambia kama ulipata ubalozi? Au umesahau?
Jamani. So people, they should give me, I give their endorsement. I will do a great job.
Inshallah utapata. Endelea kujikaza. Sawa, Linah, tuzungumzie kuhusiana na chama lako Yanga Sports Club. Tuna mapumziko hapa katikati. Wachezaji kadhaa wamekuja katika timu zao za taifa na tunaona wameanza wengine kufanya vizuri. Kwa upande wa Djigui Diarra tuliona alifanya vizuri dhidi ya South Africa na akaibuka na ushindi goli 2-0. Mali walishinda. Lakini tunaona pia wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wamecheza vizuri, japokuwa haikuwa bahati kwa upande wa timu ya taifa hapa, walipoteza 3-0 dhidi ya Morocco. Tuambie kwa namna ambacho wewe umekishuhudia kwa performance za hawa wachezaji.
All I can say, unajua kipindi naenda kutazama Taifa Stars dhidi ya Morocco, everyone kwenye magrupu they were saying we are going to win, watu wanabeti wanaipa Tanzania. Na mimi matumaini yangu yalikuwa kwamba Tanzania ina win. Lakini tulivyofika pale, mama yangu, kipindi cha kwanza zile dakika za 15 tulikuwa tunafika kwenye eneo la Morocco. Baada mpaka nikawa na matumaini, this awe tunashinda. Ha, kilichotoka hapo. Kwa kweli yani sijaelewa. Sijaelewa kilichotoka hapo, tukawa changanyika, tukachanganyika, hatukuelewa. Kwa kweli naweza nikasema a judgment, a few judgment of few players. Mimi ninayesema ni mjaji wa kwanza ni Bacca. Bacca yani akiwa kwenye timu ya taifa anajituma, maskini ya Mungu, mpaka unajiuliza hivi, kwa nini unateseka? Bado sisi wanayanga tunakuhitaji, usiumie. Hiyo ni Taifa Stars.
Na tumikia timu ya taifa, uzalendo ule.
Ni uzalendo, lakini kuna watu kama nani? Samatta ni mzalendo kwa captain.
Kapteni na yeye anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi. Ayush, mimi si, kwa kweli I will say mimi timu wa Tanzania is free of freedom, is free of expression. I will give out my views, I will give out my opinions. I will just say when it's maoni yangu ni kwamba Samatta akija kucheza Tanzania anacheza kifadha sana.
Maoni yako ni yapi?
Msuva sasa, kwa sababu mimi hao Msuva na Samatta yani wameshapata kile kitu ambacho walikuwa na aim. Mfano Samatta ameshacheza nje huko, kuna kipindi yani hadi anawekewa TV watu wanamwangalia Samatta yani ameshafikisha yale malengo aliyokuwa anahitaji yeye. Msuva ameshacheza nje. Kwa hiyo yani wana relax, they just relax kwa sababu Walichokipata, walichokihitaji wameshakipata. That's why you see wakija kwenye timu zao wanaborongo mpaka unasema huyu ndo anacheza Ugiriki, huyu ndo anacheza nje. Yani you just wonder. Yani mimi siwezi kukosa kumsifu kila mechi ya Taifa Stars Baka, Chazi M'Mombwa, Bakari Nondo Mwamnyeto na yule Morris Ibrahim aliyeingia.
Abraham.
Walifanya kazi nzuri, they were just accurate. Bahati mbaya tu haikuwa upande wetu, lakini Taifa Stars inabidi waambiwe, tukiendelea kuwabeba hivi kila siku bahati mbaya, they won't do anything, they won't have a great job of thinking. Tutawapa changamoto makocha, tutawapa changamoto tukiendelea kusema Morocco ni timu kubwa, ni timu kubwa, ni timu kubwa, wenyewe wamewezaje? Kwani wao sio binadamu kama sisi? Au hizi ngozi tu ndo zinatusababisha tuwe hivyo? You know, hii ngozi yani wanasemaga tumeshalaniwa. Sijui ni ukweli. Yani kwa nini hatunajishushaga? You should say I must, I can, I will. Yeah, ndo kitu ambacho
Umeongea kwa uchungu sana Linah. Ko umekata tamaa kabisa. Bado tunao Zambia, bado tunao Kongo.
amna. Yani Kongo, umeona Kongo amecheza na Zambia. Yani ulikuwa unaona collision, kila mtu unaona there is force of attraction. Mtu ana, yani kuna upinzani fulani. Unaangalia, you enjoy watching football. Sisi tumelinda, kiungo kinakatika pale, hakuna striker. Najiuliza kwa nini sasa wamemwacha Clement. Tunatengeneza, inabidi hizi klabu kubwa.
Unataka Mzize acheze?
Angecheza angalau labda tungepata goli, kwa sababu Clement sasa hivi unavyomuona anakuja, is coming.
Katika mchujo si aliachwa?
Ameachwa lakini ana impact, huenda angeongeza pale impact. Tunawatengeneza, inabidi hivi vilabu vikubwa, KMC, Singida, Simba watengeneze wachezaji wenyewe, wawape priority wachezaji wazawa ili wafanyeje, wa perform kwenye uwanja ili waje kuchukuliwa na Taifa Stars, wakacheze, wakaonyeshe vitu ambavyo ni vikubwa. Kwa nini sisi hatupendi kuchukua kombe jamani? Niwaulize jamani, Watanzania wenzangu wa comment. Kwani sisi ndo hatupendi, tunataka kuishia, wanasikia Morocco ndo wanachukua, DRC ndo wanachukua eti. Kweli wewe kweli na wewe ni kwa mzalendo, hebu nitetee.
Linah ameongea kwa uchungu sana sana kile kipigo cha 3-0. Bila shaka hakuna mtu yote ambaye amefurahia, lakini tunasema kwamba ndo mpira, una matokeo matatu, unaweza ukashinda, unaweza ukafungwa, lakini unaweza pia ukatoa sare. Maisha yako hivyo. Sawa Linah, bila shaka mwalimu atakuwa amekiona hicho, lakini pia benchi la ufundi wametizama na wanajua kwamba michezo ambayo inafuata nini ambacho watakifanya ili wafufue yale sasa matumaini ya Watanzania na kuweza kufanya vizuri. Tuje sasa katika usajili ambao umefanywa na chama lako Yanga Sports Club, Augustine Okrah, lakini pia bwana Joseph Guede.
Asija akawa gwede gwede hapa. I'm telling you like asija akawa gwede gwede.
Ukimaanisha nini?
We need the impact. As we know, we have undergone crisis for a long time. We are just saying, we are lamenting in the media. People, they are saying we need a striker there in Young Africans. Now tumempata Hafiz Konkoni, bahati haikuwa kwake. Me, I was the first person kumtetea, nikasema it's a matter of time, lakini too much of something wanasemaga wazungu is harmful. Tumemtolerate, ameshindwa kutolerateika, we should leave. Kwa hiyo sasa ndo
Kazi zake kwa mkopo.
tupo na Joseph Guede. Kwa hiyo we need angalau hata asipotuofa vile vitu vya Mayele. Even if you want to wear the shoe of Mayele, but at least 50% he should show us. Takwimu hazidanganyi Jeni. Hazidanganyi, yani unamuona kabisa pa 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 anazipiga. Kimo kipo sawa na striker. Ni mrefu, amepanda kidogo, vichwa anavipiga. Lakini havidanganyi, takwimu hazidanganyi, clip za mtandaoni hazidanganyi. We need it to show, we need it to be seen at Young Africans on the pitch. Ndo sasa tu improve. Sisi wanayanga hatunaga bayana, tutamuimba akifanya vizuri kama Pacome, kama Maxi, kama nanili nani huyu yao yao wakasi, kama Azizi, tutawaimba. I'm telling you.
Augustine Okrah
Augustine Okrah. And kuna kitu yani I'm just thinking a lot. Skudu, Augustine Okrah. Yani Okrah amekuwa ni mtu wa majeraha, but I was thinking the space, yani unamuona Skudu. Skudu na yeye yani akipataga injury, yani akiguswa kidogo, yani utomuona wiki moja. Sasa nikasema hapa Morocco ana winga ndio ya kizamani, lakini kuna muda anaweza akakupa matokeo, kuna vitu vizuri amefanya Morocco. Kwa hiyo da mpaka naumia, kuna muda nilikuwa naumia
kuondoka kwa Jesse Moloko.
kwa jezi Morocco, kwa sababu in case Skudu anaumwa, Morocco nanili Okrah amepata majeraha, wote wapo kwenye hiyo, na kinaweza kutokea hiki kitu. Nani ata recover the chance? Maybe I can say Max Nzengeli anaweza akacheza kama winga, kwa sababu yule kwenye sehemu yoyote ukimweka ana fit.
Labda hapo.
Mtani wako naye amegusagusa Gambia, unaambiwa Senegal, Ivory Coast, hapa nyumbani mambo hivi.
Dada amegusa, amegusa. Alafu wote wanataka, wote wanagusa upande wetu.
Bakari Sari.
Ivory Coast, Ivory Coast ndo imehamia. Ilianza DRC, DRC. Sasa hivi ni sasa hivi ni Ivory Coast.
Fred Michael, Pa Omar Jobe,
Babakari. Hivi ni nani?
Bakari Sari.
Babakari Sari.
Kuna Ladack Chasambi, Edwin Balua,
Sasa unamuona mchezaji, nikwambie mchezaji kama Laza Kinani, umesema anashindwaje kucheza AFCON Taifa Stars eti?
Ladack Chasambi.
Mchezaji mzuri, namkubali.
Unamkubali eh?
Ana kitu. Labda akienda pale akapigwa misumari, maana wachelewe. Na kibaya kitakachoharibu pale Simba, kwa sababu wamebakiza, they won't register good players. They will stay there, they think that they were being wished, why not? Na unfortunately wakajitahidi kugusagusa wachezaji wakina Onana at least, wakina Chemaloni pale akikaa pale at least.
Unawakubali wanafanya vizuri eh?
Yani kwenye takwimu na wakubali at least wanafanya vizuri. Unajua mchawi mpe sifa yake, at least wanafanya vizuri wakina Kibu. Yeah.
Kibu Drogba huyo.
Kibu. Drogba gani kisa ameifunga?
Mzee wa kuslide. Kisa amefunga.
Kisa ameifunga Yanga.
Akaupiga mwingi.
Ameupiga mwingi, lakini mimi ninachomkubali Kibu, ana spirit ya kwake mwenyewe. Ana spirit, yani yeye anafanya kazi lakini ana ile effort, nataka nifike sehemu fulani. Yani ana ile spirit ya kupata vitu vikubwa zaidi. Ndio hicho kinachomwezesha aendelee kupata namba.
Na imani yako ikoje sasa kwa hawa wachezaji ambao tumewataja wa Simba, ambao kuna baadhi umewataja ambao walikuja dirisha kubwa, wale wakina Onana, Shemalon Fondo, Fabrice Ngoma na kuna wengine ambao wamewakuta pale na wanaendelea kubonda mwingi.
Yeah.
Mtasumbuana sana.
All I can say, nikiwa naangalia kwa tathmini, kama ikitokea huyu striker tuliyemleta akatulipa kwa kiwango kizuri, tukamweka pale Shekani akaweza kukava zile nafasi ambazo kama Faisali alikuwa anazifanyaga kiungo wa zamani. Kwa hiyo kutakuwa kuna collapse ya Mdathir Yahya na Shekani.
Kwa kuna nini?
Sidhani bado kutakuwa kuna collapse, yani ile collision. Nimesema collapse. Kutakuwa na collision. Kutakuwa na collision nzuri sana, unamweka Shekani hapa na Mudathir Yahya. Bado tutasumbua sana kwa sababu Simba wamesajili wachezaji wengi wapya, mpaka waje kuingia kwenye mfumo wanajitafuta tafuta, unakuta na sisi sasa ndo tunaenda mbali zaidi. Kwa hiyo bado kutakuwa kuna distance, tutakuwa tumewaacha.
Kwa hiyo kidogo wakati wapo kina Moses Phiri, Baleke, mlikuwa mna hofu.
Tulikuwa hatuna hofu. Ila unajua tofautisha wachezaji ambao wameshazoea mazingira na wachezaji wapya mpaka waadapt mazingira waingie kwenye mfumo inachukua muda kidogo. Yeah. So kwamba hatuwaogopi, tungekuwa tunawaogopa tusingewafunga 5. Yani until this moment.
Mngekuwa mnaogopa msingi wafunga tano. Kwa nini tano mnazikumbuka sana na muda ushapita, mwaka mpya Linah?
Yani mimi haitoki kichwani mwangu kama sisi walivyokuwa wametufungaga zile. Yani kila ulikumuuliza mwana Simba akisema mimi sitokaga nisahau tulivyowafunga.
Zile mbili.
Yani na mimi ukiniuliza leo hii mpaka nakufa, sitoka nisahau zile 5. I'm telling you. Yani unajua I was very, yani siku hiyo nilikuwa nimeshika karatasi na review vitu vya nyuma kwamba watu waliwahi kufunga magoli 5, lakini mimi leo ikawa inanisitishia pale pale kwenye 5, na nikawa nasoma na kazi hapo. Sisi kawa 5. Nikawa nakumbuka kwamba waliwahi kufunga mwaka 1968, si Mohamed Mau, sijui nani hivyo. Kwa hiyo nikawa ni vitu ambavyo vina flow. Ila na kingine.
Shukuru sana kwa muda wako. Linah Yanga huyo tumezungumza naye mengi ya kimichezo, amezungumzia chama lake Yanga Sports Club, usajili mpya, amezungumzia pia matumaini yake ambayo yapo katika michezo ambayo imebaki kwa Taifa Stars, michuano ya kufuzu AFCON. Mimi ni Jenny Kishai na kwenye kamera ni Zahiri. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, huko ni Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.